Tupo na katibu mkuu wa mchezo wa basketball Tanzania.
Swift with the rebound, Hadija stays with the offense.
Atatuambia nini nia na madhumuni na lengo la yeye kuwepo hapa katika uzinduzi wa kiwanja hichi.
Swift with the ball. Post up, Hesabu Roli screen.
Hello.
Yes, habari yako bwana.
Salama, uko salama?
Niko safi kabisa.
Oh, good move by Sarah.
Naitwa Mwenze Kabinda, ni katibu mkuu wa shirikisho wa mpira wa kikapu nchini hapa.
Oyela.
Inaitwa TBF kwa lugha nyepesi.
Oh, good basket. M1.
Leo tupo hapa uwanja wa Leaders wa mpira wa kikapu ambao umefanyiwa ukarabati.
Score ni 27-19. Dar Queens wanaongoza kwa pointi 7.
Katika huu ukarabati umefanywa na kampuni ya Betway kwa kushirikiana na TBF, na huu ni mpango maalum wa Betway kukarabati viwanja vya michezo mikuu miwili ya kimkakati ambayo ni football na basketball.
Dar Divas wanaongoza kwa pointi 8.
Sasa kama basketball, huu ni sehemu yao ya kimkakati na ni program ya kitaifa itafanyika nchi nzima kwa kipindi cha mwaka 2022.
Hadija on the corner, anacheza kwa Rosie, angalia fake. Anacheza na Rosie. Rosie anarudisha mpira kwa Hadija. Hadija na fake on the drive. Layup, foul.
Kwa hiyo tumeamua tutumie hii program ya kuzindua kiwanja kwa kushirikisha timu za wanawake kwa kuzingatia huu ni mwezi wa kina mama.
Shooting two. Timu zote above the limit, so kila foul itakayofanyika timu itapata free throws.
Katika kutambua nafasi ya mwanamke katika jamii, tumesema itazinduliwa na mchezo wa wanawake Dar Queens na Dar Divas ambao ndio unaendelea hapa sasa.
So Hadija anaenda kwenye line, shoot two free throws. Choice made.
Lengo ni kuhakikisha mtoto wa kike anapata hamasa kwenye michezo pamoja na kujiamini.
Score is 28-19.
Nimezungumza na mmoja ya mchezaji wa Divas Queens na amewashukuru.
Basket ball. Dar Divas wanaongoza tena kwa pointi 10.
Pengine shukrani zao wameongeza na kwamba muendelee kuwafungulia viwanja zaidi ili muendelee kuwapa chachu na hamasa kuendelea kucheza.
Dar Queens wana pointi 29, Dar Divas 19. Oji Anthony 20.
Lengo letu kama shirikisho ni kwamba tuna support program kubwa ya kimataifa ambayo iko chini ya shirikisho la mpira wa kikapu duniani, linaitwa FIBA.
Hadija with the ball, still on a drive. Layup, foul, shooting two. Score ni 29-20.
Football wanaita FIFA. Sasa la basketball inaitwa FIBA, na FIBA wana program maalum ya kupromote basketball kwa wanawake inaitwa Her World Her Rules, yaani mchezo wake na sheria zake.
Bado dakika 3, quarter ya tatu imalizike.
Lengo ni kuhakikisha watoto wa kike wanahamasishwa kujitokeza katika basketball ili hii nafasi ya michezo na wanawake nao wawepo katika hiyo.
Shot,
Kwa hiyo hii ni programu ambayo itaenda nchi nzima katika kuhamasisha ligi, mashindano ya ndani na ya nje.
shot, Hadija Kaambo anapata zote. She's 4, she's 4, she's 2 for 2. I shoot to the three.
Sisi kama shirikisho tunahakikisha nafasi ya watoto wa kike, wanawake wanashiriki pia.
Layup, foul. Shooting two. Score ni
Shukrani sana.
Asante sana.
31 kwa score ni 29-14.
Niko na mwakilishi wa Betway na hapa wanazindua uwanja wa basketball katika viwanja vya Leaders, na atatuambia nini hasa lengo la kuzindua uwanja huu na wamezingatia vigezo gani, na mpaka sasa kuna wachezaji wangapi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kucheza mchezo huu katika siku ya leo ufunguzi.
Dar Queens wanaongoza. Ni dakika bado sekunde 49.
Uko salama?
Rebound
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kevin Mhina, meneja masoko kutoka Betway.
Naona Dar Queens wanatumia strength yao wanashift tempo ya mchezo.
Naam, tuambie lengo la leo lilikuwa ni lipi?
Lengo la leo na siku ya leo katika maboresho ya viwanja vya Leaders ni sehemu ya project yetu kubwa kutengeneza viwanja Tanzania.
Wana organize offense yao taratibu. Na kiukweli wamefanya hivyo ndio wanaongoza. Cha oh, two points by Rosemary.
Mwaka huu 2022 tuna program ya kutengeneza viwanja takriban 12, kwamba kila mwezi tutengeneze kiwanja kimoja.
Score ni 21-14.
Tulitengeneza cha kwanza cha Leaders na cha Gymkhana na sasa tumetengeneza cha Leaders. Idea ni kwamba tunataka tu shape upya michezo Tanzania. Michezo inakuwa, tumeona serikali inatengeneza arena, zinajenga arenas.
So fast break.
Kwa katika njia ya kusupport serikali, lakini pia kukuza vipaji vya watu.
Hadija Kaambo fast break.
Sababu tunaona kwa wenzetu michezo ni ajira. Kwa nini sio ajira Tanzania? Watu wengi wanatafuta ajira na ni ajira inayolipa sana.
Score ni 23-14.
Kwa hiyo tumeona ni jukumu letu kama kampuni ambayo tunafaidika na jamii, basi tuisaidie jamii.
Impressive run by Dar Queens wana 7-0 run.
Okay, leo wamehudhuria wachezaji wangapi hapa, lakini pia shughuli hii imeendaje kwa ujumla?
Fake, anaenda na post, layup,
Kama teams, kwa sababu ni mwezi March na ni mwezi wa wanawake, tulikuwa tumeidedicate kwa ajili ya timu za wanawake.
foul. Sub, substitution.
Wamefika Dar Queens na Dar Divas. Tulitegemea wachezaji 15 15 kutoka katika kila timu, lakini basketball naona ni kama familia.
Mariam inatoka, anaingia Happiness.
Kwa hiyo kuna wengine wamefika kutoka timu ya vijana, timu ya ABC na timu ya JKT ambao wamekaa tu kama mashabiki.
Dar Divas wana back ball.
Kwa hiyo tukiangalia wako wachezaji wakongwe pia wa kiume, kwa wachezaji wako wengi 40, 50 wanaweza wakafika.
Cheza na Rachel, skip pass, no layup.
Shukrani sana.
Asante sana.
Niko na mwanadada hapa, mchezaji wa basket, na atatuambia yeye kama mwanadada katika mwezi huu wa wanawake duniani anajisikiaje kushirikishwa na kuwa miongoni mwa best players wa basketball.
Dar Queens wanaongoza kwa pointi 9.
Mambo mzima?
Poa, mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret Elia, ni mchezaji wa Divas Queens.
Foul called on Happiness.
Divas Queens. Okay, tuambie kwanza umejisikiaje kushirikishwa na Betway katika siku ya leo?
Side ball.
Cha kwanza tuna faraja kubwa sana kwa sababu sisi watu wa basket tuna uhaba wa viwanja.
19 fouls Betway. Dar Queens wana fouls wenyewe.
Kwa hiyo kututengenezea kiwanja
Kwa bado foul moja ya sita above the limit, ambapo kila foul atakayocheza Dar Divas wataenda kwenye line.
wanatuhamasisha tuzidi kufanya mazoezi, kwa sababu tulikuwa tunakaa wengine viwanja viko mbali, hivyo wametuletea mtaani, tulikuwa tunakuja kufanya mazoezi.
Turnover, goes to the line.
Tunawashukuru sana, tuna enjoy, wanawake wametupendelea sana.
Rose anacheza na Maria Karabo, Karabo Maria,
Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kuwaambia wadada wenzao ambao wanatamani kujiunga katika mchezo hii akiwemo Esther Msofe?
Maria kwa Assumpta, Assumpta na shoot.
Tunawakaribisha, mchezo wetu hauna gharama. Sisi tuna yoyote yule ambaye anajisikia kuja kucheza anakaribishwa kuja kucheza.
Advance
Mafunzo,
Mafunzo, kuna makochi ambao wapo, ukifika unamwona coach wetu, unapewa kipindi chako special, kwa sababu kama unakuwa ni mgeni lazima una vipindi vyako special.
22. Bado dakika 5.
na lolote la kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan?
Anakosa free throw ya kwanza. Misses.
Cha kwanza tunampenda sana kwa sababu ni mama mwenzetu ambaye yuko juu, ni mzazi, ni wengine ni bibi.
Dar Divas wakiwa down by 9 points,
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Na kwa nyinyi basketball,
Yeah.
25-16.
Basketball kwa wanawake iendelee.
shukrani.
Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.